E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa hii taarifa ambayo Mange Kimambi bwana akaweza kuitoa kuwa amekwenda hospitali kufanya upasuaji wa kuondoa silicones ambazo aliziweka kwenye maziwa yake. Unaona bwana, kwenye matiti yake tulikuwa tukimuona Mange Kimambi hivi maziwa yake yamesimama dodo, kuna vitu mla alikuwa ameviweka, so ameenda kufanya upasuaji wa kuondoa vile vitu ili awe free arudi kwenye hali yake ya zamani. So anasema alifanya hivyo akiwa na miaka 28, amekamilisha miaka 46, ameamua kwenda kutoa. So unajua tena mambo ya uzee na nini, ukiwa na vitu mwilini mwako ambavyo unaviona kabisa hivi vitaleta shida labda kwenye umri wangu huu, basi ndio hivyo naenda kujitahadharisha mapema. So Mange Kimambi amekwenda kuondoa mavitu ambayo aliyaweka kwenye matiti yake ili awe free akiwa na miaka 28, leo ana miaka 46. Huyu anasema kuwa huyu anakaa kama kamaliza mwendo wa lai, uso umekuwa mrefu kama mjusi. Huyu akaja akasema ameshakwambia hapo alikuwa na miaka 28 na leo ameamua kureverse au hujaelewa caption. Huyu akaja akasema wewe ndio hujaelewa caption. Amesema alifanya surgery akiwa na miaka 28 na hiyo ni picha sasa akiwa hospitali. Anasema rudia ada yako mzee, Kiingereza kimekupiga chenga. Akasema pia kwamba bwana we, hebu naomba unielewe, kwani video zake jamani hatuzioni? Dada wa watu asivi kakonda, amekuwa kama skeleton, shingo yake imezidi kuwa ndefu, mwendo anaumaliza taratibu. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba upone haraka kipenzi chetu. Laana za Watanzania zimeanza kumwandama. Anasema tena hapo bado atakufa kama Firauni. Huyu akaja akasema pia kwamba nini tena dada wa taifa? Huyu anasema mzee wangu hata shule ukwenda. Kwa hiyo caption hata hujaiona. Watu by the way wanampa pole na kuona kuwa ni anaumwa. Unajua ile caption Mange Kimambi ameiandika kwa Kiingereza, kwa hivyo pole ni kama anaumwa, lakini sio kwamba anaumwa. Hapo ndo hivyo akienda kufanya hayo masaji na nini ataumwa, lakini yeye sio kwamba anaumwa, bali amekwenda kufanya upasuaji wa kuondoa vile vitu ambavyo alivyoweka kwenye matiti yake. Huyu akaja akasema kwamba upone haraka kipenzi chetu, kwa sababu kwamba nasema pole sana dada Mange. Mungu pekee akuponye. Pole sana, Mungu akufanyie wepesi. Upone haraka. Huyu akasema kwamba my love, nilichogundua Watanzania hatujui Kiingereza, caption na comment ni mbingu na ardhi. Alichogundua Watanzania hawajui Kiingereza, caption na comment ni mbingu na ardhi. Anasema kwamba pole sana dada. Huyu anasema very sorry dada. Huyu akasema kwamba kwamba huyu akaja akasema pia kwamba wasije wakawa wamemalizisha mwendo. Huyu akaja akasema na bado, kwa sababu kwamba pole sana dada wa taifa, pole sana dada yetu, Mungu akulinde, tunakuhitaji. Pole sana, Mungu akuponyeshe haraka, urudi kwenye hali yako ya kawaida. Huyu anasema get well soon. Freedom fighter Mange Kimambi, pole sana dada wa taifa, utapona. Mange Kimambi pole. Anasema bora uyatoe yalikuelemea, bora uyatoe yalikuelemea. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema vipi, umeenda kutoa mbavu nyingine ama? Huyu akaja akasema Mungu akupe shifaa ya haraka. Huyu akasema kwamba we wish you a quick recovery Mange Kimambi, pole sana, upone haraka, mpambanaji wa taifa. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kufa tu Mungu akuponye, kwa sababu kwamba soon recovery baby. Huyu akaja akasema mwandiko sio wa Mange Kimambi, kwa sababu kwamba acha hayo, kwamba acha hayo. Anasema kwamba acha hayo Ozempic. Anasema sio nzuri hizo dada, kwamba sio nzuri hizo dawa za kupunguza uzito. Huyu akasema pia kwamba Oktoba imekumaliza kwa kuwadanganya watu. Huyu akasema pia kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema Allah kusamehe makosa yako Mange Kimambi. Huyu akasema pia kwamba we need to see new Mange Kimambi in town. Anasema go get it and have it safe. Huyu akasema pia kwamba kufa kabisa. Huyu akasema pia kwamba I say rest in peace. Huyu akasema kwamba kwamba ewe Mungu chukua hiki kiumbe chako. Huyu akasema pia kwamba VVU on fire. Huyu akasema kwamba get well my sister. Huyu akasema kwamba utakaa sawa, Mungu akusimamie. Yani of course kwa hizi comment unaona kabisa Watanzania sijui ni hawasomi caption au Kiingereza ndio hivyo kimewapiga chenga. Huyu akaja akasema damu za watu hizo, pole sana, tubu mapema kwa Mungu wako. Huyu akasema pia kwamba utakaa sawa, get well soon, pole sana my dear, all the best, mpambanaji.
All the best mpambanaji. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kaukimwi hako kameanza. Kwamba kaukimwi hako kameanza, meza panado za Kenya. Huyu akaja akasema Mungu akupe afya njema. Huyu sasa kwamba jamani someni caption. Of course. Huyu akasema kwamba mmeona kwamba kila kitu kina mwisho. Sasa hivi anautaka mwili wake natural kama alivyokuwa mwanzo, ila ndo hivyo haitakuwa kama ilivyokuwa, maana tayari amesha uharibu. Huwezi kusema eti utarudi completely kama mwanzo. Anasema kwa Mungu huduma, kwamba vya Mungu hudumu, vya mzungu vina mwisho. Tujifunze jamani kulizika na tulivyoumbwa. Anasema msinichambe, nina maziwa madogo jamani. So ndo hivyo ameandika, by the way, bonge moja la kitu. Anasema kuwa siku zote ukifanya mambo ya masaji na nini, basi hautarudi kama ambavyo ulikuwa awali. Yakasema pia kwamba sio vizuri kumwombea mtu kifo. Anasema ila I think huyu dada ni bora zaidi afe kuliko kuwa hai. Huyu dada ni hatari sana kwa taifa la Tanzania. Huyu ndo alisababisha watu kufa wengi kutokana na yeye kuhamasisha. Huyu akasema kwamba huenda maneno yangu yakawa ni makali sana na namuomba Mungu anisamee, ila huyu dada ni janga la taifa. Huyu anasema yani Mange Kimambi mwenyewe hayaamini matiti yake aliyopewa na Mungu, lakini kuna mijinga kwamba kuna mijinga inamuita eti dada wa taifa. Huyu hapo anasema anabadili matiti. Huyu akaja akasema kuwa na huu ndio mwisho wako Bimdashi, waliokuwa wanakutuma kuleta machafuko nchini kwetu wameenda. Anasema kukumalizia huko huko hospitali, kazi yao waliokupa haikufanikiwa, kwamba umeishia kuleta majanga tu, sasa ni zamu yako. Yakajaza kwamba Mungu akutoe salama, kwamba Mungu asikutoe salama, uishie huko huko. Anasema kwamba na akupokee, amina. So ndo hivyo mambo ya siasa tena, unajua kuna vitu vingi hapo ambavyo vinakuwa vinaibuka.